Yes, mtu wangu wa nguvu, mambo vipi? E bwana, ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zinaendelea kila siku katika mitandao ya kijamii, subscribe, comment, like pamoja na kushare katika peji yetu. E bwana, mtu mzima ALLY KIBA kama unavyojua ameleta bwana msanii wake wa kike kutoka pale Rwanda, msanii anaitwa Mtima Wangu. Msanii huyu kwa hivi sasa anakwenda na nyimbo yake mpya ambayo inaitwa King'ang'anizi. Ni nyimbo ambayo inafanya vizuri katika mitandao ya kijamii, nyimbo ambayo inasumbua kwa hivi sasa kwa namna moja au nyingine. E bwana, ALLY KIBA kama unavyojua bwana ni mtu ambaye hapendi sana matukio, sio mtu ambaye anapenda sana kushow maisha yake mbele za watu au watu wajue yeye ni mtu wa namna gani vipi. Yeye ni mtu ambaye muda mwingi anapenda sana kupoa. Lakini bwana MWIJAKU amemjia juu ALLY KIBA. Ya MWIJAKU bwana amekuja kusema kwamba ALLY KIBA yeye sio msanii mkubwa. Hata hivyo pia ALLY KIBA hana mvuto, ndo maana hata msanii wake wa kike huyu ameshindwa kumblandi, yani ALLY KIBA ameshindwa kumblandi Mtima Wangu. Au ni maneno bwana kutoka kwa MWIJAKU. MWIJAKU ameongea maneno mengi na kusema kwamba ALLY KIBA pia katika game ya Bongo Flava kinachombeba ni bahati tu, kwa sababu sasa hivi bwana ALLY KIBA ameshaishiwa ni kuimba, sasa hivi hana tena yale mashairi ambayo yanaweza kuwavutia mashabiki wengi wa Bongo Flava. Bwana, kama unajua Bongo Flava watu wengi huwa wanapenda mziki mzuri, lakini ALLY KIBA anadai kwamba MWIJAKU kwa hivi sasa ameshuka na hata msanii wa kike atapotea na muda si mrefu kutokana na ALLY KIBA anashindwa kumaintain, yani anashindwa kuendeleza ile status yake, na ndio maana toka hapo awali hakuwahi kuwa na msanii wa kike. Hivyo ALLY KIBA msanii wake huyu atakuja kuaibika kutokana na ALLY KIBA hawezi kumanage mwanamke. Hasa pale alikuwa tuna wasanii wa kiume wengi wamepita na wameondoka wote, kwa hivi sasa wamebakia tu watatu, ikiwemo mdogo wake Vanilla pamoja na huyu wa kike sasa hivi amekuja kuongezeka, wamekuwa wanne. Hivyo ALLY KIBA bwana atashindwa tu kumuongoza huyu mwanadada, na huyu mwanadada anaweza akapokwa kama Harmonize alivyompoka wasanii wake wawili Killy pamoja na Cheed. Hayo ni maneno bwana MWIJAKU. Lakini bwana unavyojua mjini huaga papoi, kila siku mambo yanakuwa mengi, kila siku mambo ni mengi ambayo yanaendelea. ALLY KIBA kumezea hayo maneno ambayo ameongea MWIJAKU. Ya alikuja kumwambia mdogo wangu bwana, wewe tulia, wewe niache kwenye game la mziki, mimi niko muda mrefu, long time ninapiga mziki, long time ninaimba, kwa hiyo hauna unachoweza kunifundisha wewe. Kama ni chawa endelea tu kuwa chawa, mimi niache katika game ya Bongo Flava, ninajua nini ninachokifanya, na ndio maana nimemleta huyu msanii wa kike. Afu pia mimi wage sipendagi sana kubishana, mimi sipendagi sana muda mwingi unaonekana katika mitandao ya kijamii nabishana na watu. Mimi kazi yangu ni kuimba, kazi yangu ni kuwapa mashabiki zangu burudani. Hivyo mdogo wangu wewe tulia, masuala yangu usiingilie. Mimi sasa hivi sitaki machawa we, kwa sababu mimi mziki wangu naweza ku maintain mwenyewe, naweza kuendesha mwenyewe na usimamia mwenyewe. Sitaji chawa, sitaji kitu chochote, kwamba chawa hawezi kuboost mziki wangu ya yani ALLY KIBA anamwambia bwana MWIJAKU kwamba chawa hawezi kumsaidia chochote, yeye anajiamini yeye mwenyewe kutokana anajua jinsi gani anavyofanya katika mziki wa Bongo Flava, kutokana yeye ana muda mrefu katika game ya mziki wa Bongo Flava. Anamwambia bwana MWIJAKU asimuingilie katika masuala yake. Huyo ni mfalme wa Bongo Flava bwana ALLY KIBA. Anaona kama MWIJAKU anamuingilia, afu cha ajabu zaidi ni mdogo wake amemzidi vingi, japokuwa hajataka kuweka vitu hadharani ambavyo kamzidi. Unajua bwana mfalme mpaka hivi sasa anamiliki redio yake pale ya bwana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo amemzidi MWIJAKU, lakini bwana ALLY KIBA anamwambia tu kistaarabu kwamba mdogo wangu usinifuatilie, niache na maisha yangu mimi mwenyewe najua jinsi gani ninavyoendesha maisha yangu ya. Kwa hiyo bwana MWIJAKU anamwambia na ALLY KIBA aache shobo ya yani mtu mzima hataki shobo, hataki kushobokewa na mtu kwa sababu anajua mziki ni kila kitu kwake. Mziki umefanya mpaka amefika hapa hivi sasa, ana redio pamoja na chaneli yake ya TV ya Crown.